Leo hii huwa najisikia vibaya sana kwenye sherehe pale ambapo tunaficha chakula tulichochanga, tunabeba chakula kwa jina la WAWATA, samahani. Unabeba ndoo ya nyama unapeleka wapi? Hii ni hela ya watu, watu wamechanga. Samahani Baba Amati, kuna sherehe jioni, sitaki kusema sana. Lakini neno la msingi ambalo nalitaka mimi hapa ni hili. Amin, amin nawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Hili ndo kama take away, ndo hili. Mimi ndimi chakula cha uzima. Muujiza mkubwa wa Katoliki wenzangu ni Ekaristi. Muujiza wa Katoliki wenzangu, Ekaristi. Wangapi tunavutwa na saa takatifu kabisa, uko free, ukajua leo kuna baraka, ukasema haya maumivu niende kwa Yesu. Nichukulie lugha ya vijana. Kijana akiwa na rafiki yake wa kike au wa kiume, anamisi hata kwenye message, I miss you. Nani anamisi Yesu kwenye Ekaristi? Nani nafika sijui mnaabudu Jumamosi au Alhamisi? Alhamisi. Nani Jumatano anasema Yesu I miss you? Alafu Yesu anakuambia I miss you 3. Kwa sababu ni more than I miss you 2. Watu wana hela zao ndugu zangu, wanazo, lakini hawana amani. Watu wana hela zao nyingi tu, lakini halali mpaka anywe vidonge vya usingizi. Watu wana hela zao hawana furaha. Nyumba nzuri, geti la umeme, mbwa, walinzi, kamera, lakini haongei na mkewe. Watu wana hela zao nyingi tu, lakini akiamka, wewe unapoanza sala za asubuhi, yeye kwanza lazima acheki pressure. Watu wana hela zao nyingi tu, lakini daktari amemwambia ili uongeze miaka kadhaa usiweke chumvi kwenye chakula. Watu wana hela zao nyingi tu, lakini anaambiwa chakula chako ugali wa mtama, nyanya ntole bila chumvi. Sisi kwenye pati tunakimbilia chakula, hatuna masharti. Wana hela zao nyingi tu. Pesa itanunua chakula, lakini sio hamu ya kula. Pesa itanunua chakula, lakini sio usingizi. Pesa itakupa raha, lakini sio furaha. Pesa itakupa mashabiki, lakini sio marafiki. Pesa itakupa ulimwengu, lakini sio mbingu. Tunahitaji pesa kusomesha, tule vizuri, tufanye harambee, tujenge makanisa, lakini mkate wa uzima wa milele. Ili tukila, yani ni dini pekee ambayo Mungu yuko. Hii ndio maana Waislamu hawaelewi.
Hii Waislamu hawaelewi kabisa. Ndio maana ukimwambia anasema astaghfirullah, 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 Allahu akbar. Mungu ni wa mbali mno, hasogeleki. Anasema njoni kwangu. Ndio maana tunasema Bwana sistahili uje kwangu, sema neno na roho yangu itapona. Kila Jumapili ni Pasaka, kila Jumapili ni muujiza, kila Jumapili ni kuanza upya. Ndugu zangu, leo hii tunamwaga baba. Baba Amati alinipokea seminari Kibosho. Alinipokea seminari Kibosho. Kwa hiyo kwangu ni kaka. Ila baba Ndekaria nadhani mdogo eti. Nadhani mdogo kwangu. Tuwaombee. Mimi ningeomba Mungu kama nitakavyosema baadaye, hapa Nzega tuwe na parokia tatu. Mji unakuwa, watu wanaongezeka. Wenzetu wanaongezeka kwa kuzaliana, sisi tunaongezeka kwa kuzaliana na kwa ajira. Kwa sababu nini? Wamisionari walipofika Bagamoyo mwaka 1868 walijenga shule, walijenga kanisa, walijenga hospitali. Kanisa kwa ajili ya roho, shule kwa ajili ya kichwa, hospitali kwa ajili ya mwili. 1878 Oktoba walianza safari kwa mguu, safari ya imani. Walitembea kwa mguu kutoka Bagamoyo mpaka Tabora, miezi mitatu. Wana nini? Divai, hostia, maji kidogo, chakula kidogo, msalaba. Msalaba ndiyo nguvu yetu. Leo hii sijui kuna chumvi ya upako, kuna keki ya upako. Leo hii kuna manabii, kuna mitume. Kinachoniumiza na Wakatoliki tunakwenda huko kufanya nini? Pepo wengine ni stress, pepo wengine ni msongo wa mawazo, pepo wengine ni sonona. Mimi mtu akiniambia na pepo, cha kwanza namuuliza, mara ya mwisho umeungama lini? Ungama kwanza. Mwisho kabisa, jimbo letu linakuwa, kanisa letu linakuwa. Nilipokuwa padri mdogo hapa, Lububu haikuwa parokia, imefungwa kwa uhaba. Kitangili haikuwa parokia, imefungwa kwa uhaba. Tongi haikuwa parokia, imefungwa kwa uhaba. Ndono haikuwa parokia, imefungwa kwa uhaba. Igumo haikuwa parokia, imefungwa kwa uhaba. Tulianza vizuri jimbo kuu Katoliki Tabora, tukapata Mwafrika nafikiri wa pili kama sikosei, baada ya Msakila, Marco Mihayo, toka pembezoni mwa jimbo letu Lukula Sikonge kule, toka kuwa paroko wa Lukula kuwa arkiaskofu. Tulianza vizuri, tulipata mapadri wenye vipaji, tulianza vizuri. Na mkuka Charles Kaswiza. Wengi mmemwona Kaswiza wakati akienda benki na gari, anasahau gari benki, ndio mnamuona Kaswiza. Mimi namuona Kaswiza kama msomi aliyesoma Louvain, chuo bora kabisa cha kanisa. Tulikuwa na Daniel Luzwilo toka Mabisilo Ndala, rector Kibosho Seminari. Tulikuwa na Lucas Malishi mtu wa Usongo, Mwandishi bora kabisa wa historia. Tulikuwa na John Kabea ambaye Nyerere akisafiri kwenda kwa Sekou Toure, Nyerere anaongea Kiingereza, Kabea anatafsiri kwa Kifaransa kwa Sekou Toure. Alifia Nzega. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nakumbuka rekta wa kwanza Kipalapala, Ambrose Muhaliga. Nakumbuka headmaster wa kwanza Mwafrika St. Mary's, Pasco Mayunga. Nakumbuka Caritas imeanzia Tabora. Nakumbuka gazeti la Kiongozi limeanzia Tabora. Nakumbuka tumetoa maaskofu Alphonse Nsabi Kigoma, Bernard Mabula Singida na mwalimu wangu Mateo Shija Kahama. Tunatoka wapi? Mnaona wale mafrateli, mafrateli simameni. Tunatoka huku. Kifaranga wa leo ni kuku wa kesho. Zizi lisilokuwa na ndama limekwisha. Naomba mkae. Nimekwenda Sikonge, parokia Sikonge, nilikuwa wiki iliyopita. Parokia Sikonge wilaya nzima ni parokia moja. Wilaya nzima ya Sikonge parokia moja. Ukichukua eneo la Sikonge, eneo nasemea square kilometers, ukichukua eneo la Sikonge, Sikonge ni kubwa kuliko Rwanda. Siongelei population, naongelea square kilometers. Sikonge ni kubwa kuliko Rwanda. Mapadi watatu. Kanisa letu ni moja, takatifu Katoliki la mitume. Tumsifu Yesu Kristo.